Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. La ilaha illa hu. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ala man sara ala tariqihim waqtafa atharahum ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma inna nas'aluka hifdha al-ilma wa dabtihi war-rusukh fihi wal-'amalu bihi ila al-mamat. Rabbana aghithna bi'a'zami al-barakati wat-tawfiq wal-ikhlas fi ad-darain. Tumhimidi na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee muombezi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote kwa ujumla atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, baina ya nyakati hizi tulizonazo chache, twaketi ndani ya nyumba yake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala, tukidarasishana kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, tukikumbushana yale mazuri ambayo yanayopatikana ndani ya mafunzo mema ya dini yetu ya Kiislamu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mkusanyiko wetu huu uwe ni mkusanyiko wa kheri. Atujalie Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumalizika kwa kikao chetu hichi cha siku hii ya leo, iwe tumeipata sote pongezi iliyokuwa kubwa na jaiza ambayo iliyokuwa kubwa kuweza kukirimiwa na Allah msamaha wake Rabbul Izzati wal Jalal. Muhadhara ambao utakaokuwa nao biidhnillahi ta'ala, tutajaribu kwa kadri ya uchache wa muda kuishi na mada isemayo ashuhratu wa atharuha silbiya alkhatira, umaarufu na athari zake zilizokuwa mbaya zenye uhatari kabisa. Naam, tubia alinsanu annahu, mwanadamu huyu imekuwa ni asili yake toka katika maumbile yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomuumba kwayo, kwamba daima mwanadamu huyu humili sana ila hubbil mahmada, ni mwenye kupenda kusifika zaidi, wanaili shuhra, na kuweza kupata umaarufu, wantishari siti wasum'a, na kukithiri au kutapakaa kwake sifa za kusifika kwa wingi kabisa, na yeye kuweza kutajwa kwa wingi. Hivyo ndivyo ambavyo kila mwanadamu asili yake akaishi katika hali kama hiyo. Wa nafsuhu tawaqa, na nafsi ya mwanadamu ikawa yenye shauku sana mno kabisa, ila an yusharu ilaihi bilbanan, ili huyu mwanadamu aweze kusifika, aweze kuhadithiwa kwa watu, au an yakuna huwa hadithul majalis, au huyu mwanadamu awe ndiye mwenye kuzungumziwa katika vikao vyote, awe ndiwe mwenye kusikika katika kila kauli ambayo watu hukaa na kuweza kuzungumza, au huyu mwanadamu akawa ndiye ambaye kila mwenye kuandika huandika lile ambalo analotaka kuweza kuliandika.
Walwaqi', na nyakati za dhihiri kutuonyesha ya kwamba huyu mwenye kutafuta hili ili kutaka umaarufu kwa watu, ili kutaka kujulikana, wa mathalu hadha at-tab'u, ama tabia kama hizi au asili ya mwenendo kama huu ambao mwanadamu anaofuata, la shaka ya kwamba daima mwisho wake ni mwisho ambao uliokuwa mbaya. Walqaidatu almunsifa, licha yasiye kuzungumzia umaarufu na uhatari wake au athari za mtu kutafuta umaarufu na uhatari wake, tusije tukapata kusahau ya kwamba vile vile si kwamba umaarufu wote ni mbaya, la, bali upo umaarufu ambao uliokuwa mzuri na upo umaarufu ambao uliokuwa waheri, kama ilivyothibiti katika mafunzo ya kisheria. Bal wakaeleza wana wa elimu ya kwamba walqaidatu almunsifa tushiru ila anna khaira alumuri huwa alwasat, na kaida ya kisheria, kanuni ya kisheria yatubainishia na kuweza kutuonyesha ya kwamba daima mambo yote endapo utakapotaka kuyahukumia, jaribu kuwa kati kwa kati, usiwi ni mwenye kudhulumu upande wala usiwi mwenye kuchupa mipaka upande fulani. Asema mmoja kati ya washairi ya kwamba alaika bil awsati al umuri fa innaha tariqun ila nahji as-sawabi qawimu wala taku fiha mufritan au mufarrita kila tarafai qasdi al umuri dhamimu. Asema mshairi ya kwamba alaika bil awsati al umuri, daima jaribu kushikamana, uwe mtu wa kati kwa kati katika mambo yote, usiwi mwenye kuzidisha ukawa na ghuluu katika kuchupa mipaka, au ukawa ni mwenye kuto kuipa haki sehemu hii na kuiweka dhulma kama inavyotakikana. Juu lako jaribu kuwa kati kwa kati. Fa innaha tariqu ila nahji sawabi qawimu, kwani njia hiyo endapo tashikamana nayo ndiyo njia ambayo iliyonyooka kisawasawa. Wala taku fiha mufritan au mufarrita, usiwe ewe mwanadamu katika mambo endapo utakapokwenda kuyahukumia haya ukaacha kuyapa haki yake, wala ukachupa mipaka katika jambo namna linavyotakikana. Kila tarafai qasdi al-umuri dhamimu. Ndugu zangu Waislamu, jaat ash-shari'atu al-gharra, sheria hii tukufu ambayo tuliyokuwa nayo aliyotuchagua kwayo Allah na akaweza kutupa, jaat bid-da'wa ila kulli khairin wa ila kulli ma yusilu ila hadha alkhair. Sheria hii imekuja kutuitia kila jambo la kheri, imekuja kutuitia kila jambo la kheri na kutuonyesha njia gani ambayo mtu yaweza kumfikisha kunako kheri hiyo. Kadhalika wajaat binnahi an kulli sharrin wa an kulli ma yusilu ila hadha shar. Sivyo hivyo peke yake, bali sheria imekuja kutubainishia na kutuonyesha shari ni nini au shari ni aina gani, na ikaja kutubainishia njia ya kufikia kunako shari hiyo. Atusimulia na atueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih, wainukulu wana wazuoni wasema ya kwamba innal halala bayyinun wal harama bayyinun, ya hakika ya haramu iko wazi Allah kisha ibainisha, na ya hakika ya halali iko wazi Allah kisha tangulia kubainisha. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na baina ya haq na baina ya halali kuwa wazi na baina ya haramu kuwa wazi, basi tambua ya kwamba hapa katikati kuna mambo ambayo yenye utatanishi, mambo ambayo yenye shubuhati ambayo yaliyokuwa mazito. Faman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, atakayeanguka katika hayo mambo ya utatanishi, atakayeanguka katika hayo mambo ambayo ni ya shubha, basi atambue ya kwamba ameanguka katika mambo yaliyokuwa ya haramu. Wa inna mimma hadhara anhu wa inna mimma hudhira anhu fi shar'i almutahhar, na hakika miongoni katika mambo ambayo yaliyotahadharishwa kwayo Ndani ya sheria yetu hii tukufu iliyotakasika kabisa. Wajaa at-tahdhiru min makhbatihi huwa hubbu shuhrati wadh-dhuhur, ni mtu kupenda kudhihirika, ni mtu kupenda umaarufu na kutambulika mbele za watu, licha ya kwamba huyu maarufu pasina yeye kujali ni njia gani atakayoipitia, sawa ni ya kheri au ni ya shari, akaishi katika hali kama hiyo. Enyi ndugu Waislamu, eleweni na mzingatie ya kwamba ashuhratu sirbalul hawa wa ghirbalu hubbul mukhalafa. Wasema wana wazuoni ya kwamba ya hakika ya umaarufu, tambueni na muelewe ya kwamba ni rindi lilokuwa kubwa kabisa la matamanivu, kadhalika ni chujio ya mtu kudhihirisha mapenzi yake kunako yale ambayo yaliyokuwa kinyume. Manishtahara, yule ambaye atakayepata kutambulika, taarrada lilfitna, basi huyu amefungua mlango wa yeye kuingia katika fitna zilizokuwa nzito. Waman taarrada lilfitna, na atakayeingia ndani ya fitna kama hizo, fasayanalu, basi huyu atapata kupata mazito na makubwa ambayo yanayopatikana katika fitna kama hizo. Qala Ibnu Abdul Barr, asema mwana wa zuoni mkubwa kabisa Ibnu Abdul Barr, maarufu katika ulimwengu wa wana wa elimu, asemaje? Al-ijabu afatul ahbab. Jameni, mtu kujiona ya kwamba mie ndiye mie, na yeye akawa ni mwenye kujifakharisha zaidi kuliko wengine, tambua ya kwamba hili ni janga lilokuwa likubwa, hili ni janga zito kabisa kwa wapenzi. Waman ujiba bira'yihi dhalla, na atakayeona ya kwamba huyu rai yake, mtazamo wake ndio uliokuwa mzuri zaidi kuliko mitazamo ya wengine, kuliko mitazamo rai za wengine hazifai, bali yeye kauli yake ndiyo kauli akana kwamba ndiyo Qur'ani isiyopingika, basi atambue ya kwamba huyu amekwisha pata kupotea. Waman istaghna biaqlihi zalla. Kadhalika eleza mwana wa zuoni huyu ya kwamba vile vile yeyote ambaye atakayeona ya kwamba ametosheka na elimu yake na akili yake kwamba yeye ndiye mjuzi, wengine hawana lolote, wengine hawana ujuzi, wengine hawajafikia sawasawa na digrii zake na upevu wake wa akili, basi atambue ya kwamba tayari huyu naye kisha upotea katika njia ambayo iliyokuwa nzuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, inna khuturata talibu shuhra, ya hakika uhatari wa mtu mwenye kutafuta umaarufu, wa ashiquha, na mwenye kuyapenda na mwenye kuupenda huyo umaarufu, laisat min al-akhtari al-qasirati ala nafsi al-mushtahar, si kwamba huyu uhatari ni uhatari ambao anaupata huyu mwenye kutafuta umaarufu peke yake, la, bali uhatari wake, bal innaha min almakhatiri almutaaddiyati ila ghairihi, bali ni miongoni katika uhatari uliokuwa mkubwa kabisa kiasi kwamba huyu uhatari haubaki kwake mwenyewe mwenye kutafuta umaarufu, bali waendelea vile vile hadi kwa watu wengine ambao wenye kuwa kinyume na yeye. Wal khataru almutaaddi, waeleza wana wazuoni katika misingi ya kisheria daima ya kwamba daima maovu ambayo ama hatari ambayo hii ni hatari inayoendelea na ukubwa wake ni mkubwa zaidi kuliko uhatari ambao ni wa mtu binafsi. Waeleza wana wazuoni ya kwamba uhatari huu aula birraf'i waddaf'i min alkhatari alqasiri, ni aula na ni muhimu zaidi uhatari huyu kuweza kuondolewa, lialla yatadarraru bihi alakharun, ili wengine wasije wakaathirika na uhatari huo. Yaqulu Ibn Qutayba, asema mwana wa zuoni Ibn Qutayba fi ta'wili mukhtalafi alhadith, moja kati ya vitabu alivyoandika, anasema akiashiria haya maneno, anasema wannasu, na binadamu, Na wanadamu asrabu tairin, ni sawasawa na makundi ya ndege. Yatba'u ba'dhuhum ba'dha, haya makundi ya ndege hufata kundi kwa kundi, hufatana kwa kufatana, makundi kwa makundi. Walau dhahara lahum. Sikiliza maneno haya Ibn Qutaiba anasema, akipigia mfano wa wanadamu anasema wanadamu ni sawasawa na mfano wa kundi la ndege. Haya makundi ya ndege yanaposhika safari, basi yote huongozana katika msafara ambao uliokuwa mmoja. Hivyo hivyo ndiyo kama wanadamu. Walau dhahara lahum, na lau kwamba atadhihirika kwa hao wanadamu, man yadda'i nubuwa, anayedai utume, maa maarifatihim, licha ya kwamba hao wanadamu wanatambua ya kwamba bi anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama khatamul anbiya, ndiye mtume wa mwisho. Au yadda'i rububiyya, au akaibuka mtu tu akasema jameni, ni mimi ndiye Mungu, ni mimi ndiye ambaye ndiye kuwa Mungu kabisa, akadai hivyo kwamba ndiye mwenye kuumba, ndiye mwenye kutoa riziki na mengineo. Asema Ibn Qutaiba ya kwamba lawajada ala dhalika atba'an wa ashya'a, basi si kwamba ni jambo lilokuwa halitambuliki. Utamuona huyo mwenye kudai utume na utamuona huyo mwenye kudai umungu kwamba atawapata watu watakaomfuata wana watamkubali ya kwamba huyu ni mtume. Haya ni maneno ya Ibn Qutaiba, miaka na miaka kadhaa imepita. Leo hii twazungumza, ndugu zangu Waislamu, rejelea katika jamii yetu, wangapi leo wanadai utume? Wangapi leo wanadai ya kwamba wao wanazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, wao ni wa Mungu kabisa, na ili laweza kutapakaa. Lakini sikitiko, si yeye peke yake utakayemkuta akiwa mmoja, bali utayakuta maelfu ya watu wakiwa nyuma yake. Huu ndio umaarufu wanaotutahadharisha kwao, wana wazuoni wanatuonyesha uhatari wake. Sivyo hivyo ndiyo kabisa, waeleza na wanasema wana wazuoni kuonyesha ya kwamba uhatari huyu wa umaarufu, mtu kutafuta umaarufu ni jambo lililokuwa lizito. Wakasema ya kwamba alaibu fil jahili almaghmur maghmur. Alaib, aibu ambayo inayopatikana kwa mtu ambaye ni mjinga asiyetambulika, basi hii aibu yasalia kwake huyu ambaye ni mjinga peke yake. Wa aibu dhi shuhrati almashhur mashhur, na aibu ya mtu maarufu pindi ambapo inapotokea huyu anayetambulika, basi aibu yake hivyo hivyo inazidi kuwa kubwa kabisa, tofauti na aibu ya yule mtu ambaye asiyejulikana. Yaqulu al-Fudail ibn Iyad, mwana wa zuoni miongoni katika salaful umma, Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah anasemaje? Innahu, ya hakika ndugu zangu, anasema ma ahabba ahadun, kamwe hatopenda yeyote ashuhrata wariyasa, akapenda umaarufu na akapenda yeye kuwa ndiye mwenye cheo daima, huyu awe ndiye kizigenza, illa hasada, huyo mtu mwenye kupenda umaarufu, huyo mwenye kupenda vyeo daima, huyo isipokuwa utamkuta ni mtu ambaye atafanya husda mahma kan, atakuwa ni mwenye husda. Wabagha, vile vile atafanya uovu kwa watu. Watatabaa uyubu nnas, vile vile atafata aibu za watu. Wakariha an yudhkara ahadun bikhair, na atakuwa ni mwenye kuchukia. Shekhe katupa mustalaha ambao sisi hatuufahamu, lakini Allah mjaze kila la kheri. Atakuwa na moyo wa visokorokwinyo, ambapo kwamba huyu hatompendea yoyote kheri, atamwona kwamba hakuna anayestahiki kuweza kuipata kheri yoyote. Huyu ni mtu gani? Mwenye kupenda umaarufu, mwenye kupenda vyeo, mwenye kupenda ya kwamba ndiye awe baba lao namba ya kwanza kuliko wengine. Sufyanu Thauri rahimahullah asema, iyyaka an takuna mimman Tahadhari ewe mwanadamu, jilinde ewe muumini, usiwi miongoni katika watu ambao yuhibbu, anayependa kabisa kuweza kutekelezwa jambo lolote kwa kupitia kauli yake tu, atakalolisema ndilo litendeke. Akisema mwingine hili halifai, bali kauli yake ndiyo ishike na iwekwe katika mstari wa mbele. Faya subhanallah, faya subhanallah, faashiqu shuhra, hivyo mwenye kupenda umaarufu ibadallah, la yanzuru illa ila ridha nnas, kamwe mtazamo wake hakuna anachokitafuta isipokuwa ni watu waweze kumridhia na waweze kumpenda. Yeye anachokitafuta si kwa Allah, yeye anachokitafuta sio radhi za Allah, bali yeye ajali au aenda sawasawa na kimbunga namna kilivyo. Watu wanataka nini na yeye aenda katika njia kama hiyo. Watu wanaishi vipi, watu wanamili kunako nini, na yeye anaenda sawa. Hili litakuwa ni kinyume na misingi ya kisheria au litakuwa haliko sawasawa sambamba na mafunzo yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Imam Ahlus Sunnati wal Jamaa, Imamu Ahmad Ibn Hanbali rahimahullah, katika maneno yake ambayo historia imeyahifadhi kabisa tuyazingatia, anasema ya kwamba man buliya bishuhra, yule ambaye atakayepata balaa kama hili, yule ambaye atakayejaribiwa na Mola wake akapewa umaarufu, lam ya'man an yaftanuhu, kamwe huyu asipati kuishi na kulala salama ya kwamba tayari mimi nimekuwa maarufu, wacha niishi nitakavyo. La, huyu kamwe hatosalimika na fitna tofauti. Zitakuja fitna katika kila kona, zitakuja fitna katika kila njia. Inni, anatueleza Imamu Ahlus Sunnati wal Jamaa, asemaje Imamu Ahmad rahimahullah? Inni la ufakkir, anatueleza anasema, ninatafakari fi bad'i amri, katika mwanzo wa jambo langu, talabtu alhaditha, nilianza kuitafuta elimu ya hadithi hii, wa ana ibnu 16 sana, na mimi nikiwa na miaka 16. Huyu ndiyo Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye tawafa dunya marratayn yajmaa haditha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alipata kuizunguka dunia Yaman nenda rudi, mashariki magharibi, akizikusanya hadithi zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, mmoja kati wanazuoni katika maneno mazuri aliyoyaandika ni Imamu Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Anasemaje? Asema maneno haya tuyazingatie katika moja ya maneno yaliyokuwa mazuri. Anasema innahu, asema ya kwamba innahu yanbaghi lilmar'i an yaqula alhaq, ya hakika ya mwanadamu yampasa daima yeye kuweza kutamka maneno ya ukweli, wala yataraa bihi, wala siwe ni mwenye kujionyesha mbele za watu katika haki anayoitamka, liannahu rubbama ajabathu nafsu, huenda wakati mwingine huyu mwanadamu nafsi yake akaona ya kwamba kwa haya niliyoyasema ni mimi mzuri wa kuitamka haki, ni mimi mzuri wa mimi wa kuweza kuitangaza haki. Ni nani anaitangaza haki kama si mimi? Wa ahabba dhuhur, na akapenda kwamba yeye ndiye awe mstari wa mbele kwa min ajili ya kuweza kuonekana mbele za watu. Asema Imamu Dhahabi ya kwamba fakam min rajulin nataqa bilhaqi wa amara bilma'rufi, ni wangapi katika watu towaona au tuliowaona wanaotamka maneno ya haki. Ni kweli anaibainisha haki, ni kweli anaamrisha mema, ni kweli anawaonya watu yaliyokuwa mabaya. Fayusallitu alayhi man yu'dhihi lisui qasdihi, tahamaki aja mtu kwa min ajili ya kumfanyia maudhi kutokamana na lengo lake huyu aliyokuwa nalo. Nani huyu mzungumzaji? Aja mtu tu au patokee jambo lolote kuja kumuudhi, na huyu laja kukutana hali ya kwamba haki aliyokuwa akiitangaza si kutaka kufikisha haki, la, bali ametumia njia ya haki ili kuweza kufikia kunako umaarufu anaoutafuta.
Maana leo imefikia katika daraja au katika zama ambazo mtu yatumia jina la mtu kwa minajili ya kuweza kuupata umaarufu, kwa minajili ya kuweza kutaka kujulikana mbele za watu. Hivyo anasema Imamu Adh-Dhahabi ya kwamba fahadha daun khatirun sari fi nufus, huyu ama haya ni maradhi yaliyokuwa mabaya kabisa, hatari kabisa, ambayo yanayopatikana katika nyoyo za watu. Ndugu zangu Waislamu, tazama na uzingatie maneno haya aliyoeleza kwayo Imamu Dhahabi. Faidha kana kalamu Dhahabi hadha, endapo kwamba maneno ya Imamu Dhahabi haya anayaeleza fi man qala alhaqa liyanala shuhra, haya maneno ya Imamu Dhahabi ayaeleza akisimulia kwa mtu ambaye anaitangaza haki kwa min ajili ya kutafuta umaarufu. Tazama itakuweje kwa mtu ambaye anayeizungumzia batil kwa min ajili ya kutaka kujulikana mbele ya watu. Afana Allahu wa iyyakum min alfitan. Allah twamuomba kwa huruma wake atulinde sote na atuepushe na fitna za aina yoyote. Yaqulu Sheikhul Islam, aeleza mwana wa zuoni Sheikhul Islam ya kwamba maneno yaliyokuwa mazito, ujumbe auelekeza kwa watu wenye kutafuta umaarufu, watasadduru walau bilbatil, walau kwamba yeye umaarufu wake hatojali, liwe la kheri yeye aenda nalo, la shari vile vile aibuka nalo na kuweza kulivaa kabisa. Lugha yetu nyumbani twasema ya kwamba mafu mafu, liwe liwalo na liwe, yeye hajali lolote litakalotokea. Asema Sheikhul Islam ya kwamba huyu mwenye kutafuta umaarufu walau bilbatili, mtu kama huyo tardihi alkalimatu allati fiha ta'dhimuhu, daima katika sifa zake ni mtu ambaye apenda daima kulipata neno ambalo watu watakaloweza kumsifia. Huyu mnamuona, huyu ni kigogo, huyu ndiye shekhe kabisa, huyu ndiye kadha, huyu ndiye mzee mwenye kauli ya kusikika mbele za watu. Huyu ni mtu ambaye anapenda huyu aletewe kauli ambazo yeye atakazokuwa ni za kumuinua daraja. Wa in kanat batilan, na lau kwamba haya maneno au hizi kauli zitakuwa ni kauli za batili, akiambiwa mtu kama huyo. Ndugu zangu Waislamu, wa hasbuna fi dhalika wasiyatu as-sadiq al-masduq, yatosha kwetu kuweza kuyapokea maneno ya mkweli na mwaminifu kabisa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaita shuhan mutaa wa hawa muttabaa wa i'jabu kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa'alayka bi khassati nafsika wada anka al-awam. Mtume sallallahu alayhi wasallama atueleza ndani ya hadithi hii ambayo ameipokea Abu Daud wa Tirmidhi, asema ya kwamba idha raaita, pindi ambapo utakapoona mwanadamu ni mwenye sifa ya ipi? Ni mwenye sifa ya ubakhili kabisa au uchoyo kabisa akawa nao na akawa ni mwenye kufuata kubalika, wa hawa muttabaa, vile vile na matamanivu, akaishi na yale matamanivu yake ambayo ataka kuweza kufuata katika yale ambayo anayataka yeye tu peke yake. Wa i'jabu kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na ukawaona kila mtu anaona kwamba nilisemalo mimi ni hilo, hili la mwingine halifai. Fa alaika, Mtume anasema basi ni juu lako wewe kujitenga pamoja na hao, enda mbali na kundi la watu kama hao. Wa ya Allah, ma asdaqu kalamu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam idh yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulioje uzuri wa maneno yake pindi ambapo aliposema haqqun haqqun ala Allahi alla yartafi'a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Ni haki Allah kisha ahidi ya kwamba Allah kisha ahidi ya kwamba kamwe hakuna lolote duniani litakalojiinua, hakuna lolote duniani litakalojipeleka kujiweka juu, isipokuwa jambo hilo litawezwa kudidimizwa na kuwekwa chini na Allah subhanahu wa ta'ala. Walaksu bilaksi, ya kwamba man tawadaa lillahi rafa'ahu Allah, na atakayejiweka chini daima basi huyu Allah atamuinua, Allah ataipaza sauti yake, walau baada hin, walau kwamba miaka na miaka itapita. Hivyo ndivyo walivyoeleza. Anasema Abu Bakr ibn Ayashi ya kwamba adna naf'u sukut assalama, adna naf'u sukut salama wa kafa biha afiya, wa adna dararu almantiqi ashuhra wa kafa biha baliya. Asema huyu mmoja kati ya wema ya kwamba adna, kwamba kiwango cha chini kabisa cha mtu kuweza kunufaika na kwa kupitia ukimya wa mtu aliyokuwa nao ni yeye kuweza kusalimika. Wakafa biha afya, hii imetosha kuwa ni usalama, imetosha kuwa ni hali nzuri ya mtu kuwa mchache wa maneno, wa mtu kuto kudhihirisha kila jambo lake, kuto kuelekea mbele, mstari wa mbele, kutaka kuonekana kwamba ndiye yeye anayetakikana kuonekana. Wa adna, vile vile na kiwango kabisa vile vile cha dararul mantiq, madhara ya matamshi ambayo mtu anayoyatamka, ashuhra, ni yeye kuweza kutaka umaarufu, wakafa biha balia, na imetosha kuwa ni janga au ni maafa ambayo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu Waislamu, wa min huna, baada ya kwisha kuyaeleza haya na kutanguliza aqwal za wema waliotangulia na kuonyesha uhatari wa umaarufu katika zama hizi ambazo tulizo nazo, ndugu zangu Waislamu, min huna, katika mimbar hii tukufu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, narfa'u, twainua kabisa tukipaza sauti, nidau min hadha almimbar, wito kutoka katika hii mimbar ya kwamba enyi ndugu Waislamu ambao leo tumesibika sote kwa min ajili ya kutaka kujulikana, tumesibika sote na hakuna ambaye amesalimika ila aliyerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua ya kwamba ni kweli dini yako haija kukataza wewe kuwa mtu wa kheri. Tambua ya kwamba sheria hii haija kukataza wewe kushughulika na mambo ya kheri, na huenda kwa kupitia kheri hizo ukawa ni mtu maarufu, lakini tahadhari na tahadhari kwa mara nyingine na mara ya tatu, ichukue tahadhari, weka mbele ya macho yako ya kwamba isiwi lengo lako la wewe kutekeleza haya ni kwa min ajili ya kutafuta umaarufu, nami nijulikane, nami nitambulike kadha, nami niwe hivi, nami niwe vile mbele za watu. Ewe ndugu yangu Muislamu, wallahi kadri utakavyokuwa unakimbia nyuma ya umaarufu ndivyo utakavyokuwa waelekea kunako mazito ambayo yaliyokuwa makubwa. Ikiwa kwamba hauyasadiki maneno haya, watafute waliokuwa maarufu waulize wana hali gani. Watafute waliokuwa na umaarufu wanaishi katika msongo wa aina vipi wa mawazo, usiku kucha anafikiria ni namna gani atakavyoishi. Wa aswau min dhalika, na baya zaidi kuliko hilo ni wale ambao leo wafikia kuutafuta umaarufu walau kwamba katika njia za batil. Mfano kama yule ambaye aliyeutafuta umaarufu ili kuweza kutambulika kama walivyoeleza wana wazuoni katika kisa au katika habari ya kwamba alitaka kuutafuta umaarufu akiwa mbele ya nyumba tukufu yake Allah subhanahu wa ta'ala, akashindwa kutambua ni namna gani anavyoweza kuupata umaarufu. Basi akafanyeje? Akasema lazima leo niandae tukio zito na kubwa, historia itabaki ikipata kuweza kunisimulia. Ni kipi alichokitekeleza? Alichukua maji ya Zamzam na akaenda kukidhi haja yake ndogo kwa kupitia yale maji ya Zamzam. Ulimwengu kabaki ukisimulia historia ya huyu mtu.
Tazama, huyu kwa kupenda kwake umaarufu akawa lengo lake yeye hajali kwamba haya au hichi anachokitekeleza miongoni katika mambo ambayo yaliyokuwa kinyume na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, huu ndio wasia nikihusia kwao, enyi ambao mnaoshughulika na mitandao, enyi ambao mnaoshughulika na mitandao, na enyi ambao mnaoshughulika katika sekta tofauti, daiman weka mbele zako kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ya wanadamu kamwe hata ufanyeje hautokufa umemridhisha binadamu hata mmoja, bali natija yake mwisho wa siku wote watakuja kupinga na kukataa ya kwamba hakuna jema uliweza kulitekeleza. Lakini waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, na yule ambaye atakayetafuta akhera na akawa mbele kabisa kwa minajili ya kuitafuta akhera, hii mitandao akaitumia kwa minajili, sawa labda ni jina aliyokuwa nalo kulitumia kwa minajili ya kuwafikishia watu kheri, basi fatilka bushratun hasanatun ajila lilabd. Anasema Mtume katika hadithi ya kwamba hiyo ni bishara njema ya haraka sana kabisa kwa mwanadamu hapa duniani kabla hajafikia huko akhera. Wa bihadha alqadri, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na aturuzuku sote matendo ambayo yaliyokuwa mema. Kadhalika Allah atupambe kwa ikhlasi na uchamungu usiku kwa mchana. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na umaarufu ambao utakuwa sababu ya sisi kuweza kutupoteza katika njia ambayo iliyonyoka, bali atujalie tuwe sababu na wafunguzi wa mambo ya kheri, na atuepushe na atujalie tuwe wenye kuzifunga shari na kuepusha watu kunako shari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.